Atakukomboa. Yesu yupo atakukomboa. Yesu yupo atakukomboa. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Waefeso 1 mstari wa 7. Wapendwa, tunahitaji kugeuka, tunahitaji kugeuza mienendo yetu, tunahitaji kumgeukia Kristo, tunahitaji kugeuka tuwe watakatifu. Yohana 3:19 inasema nuru ilikwisha kuja duniani, lakini wanadamu wakaikataa hiyo nuru, wakaipenda giza. Yaani nuru ni Yesu Kristo, alikwisha kuja kukomboa ulimwengu. Wanadamu wakakataa nuru, wakaipenda giza. Ukombozi unakuja. Yaani unataka kupumzishwa mizigo, lakini unataka kubeba mizigo yako mwenyewe. Kabla hujasoma mtumishi, kidogo tu. Leo ni siku ambapo tumehubiriwa na watu wengi hapa kanisani. Ninajua leo utatoka na kitu mahali hapa.
Ndio.
Wacha nikupe story ndogo tu ya kukutia imani kwa haya yote yaliyozungumzwa tangu asubuhi. Kuna mtu mmoja alirauka asubuhi sana, asubuhi sana, akaenda mbali kutafuta maji. Ni mbali, maji inapatikana mbali, ukienda asubuhi unarudi kama saa 4 ama saa 5. Akabeba mtungi wake akaenda kutafuta maji. Alipofika akapata maji yapo, akabeba mtungi wake, amejaza, ameweka begani, analeta nyumbani. Alipokuwa njiani tayari kukatokea wingu juu ya mawingu, mawingu yakatanda tayari. Akitembea kidogo mvua ikaanza kunyesha. Akabeba ule mtungi, lakini ni mzito. Wazo la kishetani likamjia, likamwambia, ya nini ubebe huu mtungi na maji mvua inanyesha? Mwaga mtungi, kimbia mbio nyumbani, ukifika ukinge maji ya mvua, maana unaumia bega bure na mvua inanyesha, si sawa? Jamaa akamwaga maji, akamwaga chini mtungi, akabeba mtungi mtupu mbio. Akifika nyumbani kule kwao, mvua imeisha na jua limetoka. Mvua imeisha na jua limetoka. Mvua imeisha na jua limetoka, si sawa?
Amina.
Jamaa akashindwa sasa afanye nini? Ikabaki amekosa maji na huku hana maji na hawezi pata maji kwa sababu ya kuyamwaga yale maji chini. Ninakupa mfano gani? Huu mtungi ni mimi na wewe. Mvua ile inayokuja ikinyesha ni injili unazozisikia huko barabarani. Haleluya, Bwana asifiwe. Injili ni nyingi tu huko barabarani. Hiyo ni mvua inanyesha, si sawa? Na haya maji umeyabeba, haya ndiyo neno la kweli. Sasa unamwaga neno la kweli ambayo ni hayo maji, alafu unakimbia nyumbani. Ukifika wale wahubiri hawako tena, lakini neno lako ushalia, inabakia unangoja nini? Jehanamu. Leo hii kile ulichonacho ndani yako usikubali kukiachilia, kaa nayo. Neno la Mungu ndio ukombozi wetu. Ukiacha neno ukimbilie maneno utapotea. Haleluya! Hayo unayoyasikia leo yaweke taji yako, usipokonywe na mtu. Haleluya! Angalia, amefika nyumbani ni ukame sasa. Amebaki kitupu, jua inawaka, ni ukame, hakuna tena neno. Ndio maana wengi wetu sisi tunaacha neno la kweli, tunakimbilia maneno, alafu tunabaki debe tupu. Haleluya! Kile ulicho nacho weka ndani yako, hiyo ndiyo taji yako itakayokupa uzima siku za mwisho. Haleluya! Umepata kitu hapo? Muulize mwenzako, umepata kitu? Wewe kama mtungi umebeba neno. Wewe kama mtungi leo umebeba neno, utamwaga hilo neno? Utalimwaga? Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Haleluya! Twende mtumishi wa Efeso 1 mstari wa 7.
Kitabu ni Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7.
Ndiyo.
Katika yeye huyo
Katika yeye huyo Kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
Tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
kwa msamaha wa dhambi, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Wakati unamwacha shetani, unaacha milima, unaacha mizigo, unaacha hayo yote, unamgeukia Yesu njia mpya, maana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yohana 14 hapo 5-6. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwangu mimi. Haleluya! Kwa hiyo unaacha kuzunguka milima, unaacha shetani, unaacha vita, unaacha masengenyo, unaacha kila kitu, alafu unakombolewa. Ukikombolewa kwa damu yake, unaanza safari mpya ya kwenda uzima wa milele. Haleluya, haleluya, ah, ah, haleluya! Kwa ukombozi wa damu yake. Nani angependa kujibebea mizigo mpaka leo? Hakuna mtu aliyechanjwa ili asitende dhambi, lakini katika yote hiyo tukubali tukombolewe na damu yake ili abebe dhambi zetu. Akishabeba dhambi zetu, tumekombolewa kwa hiyo damu moja tu. Haleluya! Wapendwa, tumeteswa, wengine tumeteswa kwa njia mbalimbali. Kuna milima tumezunguka, kuna watu tumeteta nao, kuna mambo tumeharibu, kuna kazi tumeharibu, kuna ndoa zimevunjika, kuna uchumba umevunjika. Hiyo yote ni kuzunguka mlima. Sasa kama wewe ni msichana, mwambie Yesu, nimegeuza njia, nipatie njia ya kweli. Si ni sawa? Nipatie njia, nipatie njia. Na kama wewe uko hapa na ulikuwa na mambo yako ndani, leo mwambie Yesu, nipatie njia. Geuza njia, turn around, alafu ushike njia ya safari mpya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mambo haya tunayazungumza kiupole tu, lakini tunazunguka milima katika makanisa. Jamani, makanisa ni mengi, lakini hapo ndani watu wanazunguka tu. Mara huyu amekosana na huyu, mara huyu amefanya hivi. Yaani ndani ya kanisa ni milima milima tu. Kwa nini tusigeuze hii safari iwe safari ya Kristo ya upendo, amani na kumtukuza Kristo kwa njia zilizo sawa? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nina imani tukisema kwamba vinatosha na vitatosha kweli kuteswa na shetani.